Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala falaqad faza al-muttaqun. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzilihi: ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa yaqulu aidan: uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Al-aya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wathanaa alayhi, na kumtegemezea sifa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumsalia mtume rehma na amani zimshukie. Fausikum, wapendwa Waislamu, na wahusia nyinyi wa nafsi vile vile na kuihusia nafsi yangu bitaqwallah, kumcha Mwenyezi Mungu. Fa inna taqwallah, hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu, yujibu alkhuluda fil janna, ni jambo ambalo humfanya mtu akae milele peponi. Kwa aya ambayo tumeisoma leo, maudhui yetu tunasema saumu ni chuo, saumu ni chuo cha tabia njema. Saumu ni chuo cha tabia njema. Kwa hivyo, wapendwa Waislamu, aingiaye katika chuo hiki hana budi akihitimisha kile kiwango chake cha mwezi mzima lazima atoke na tabia njema. Tumeisoma aya hii ya kuwa Mwenyezi Mungu anawahutubia Waislamu akiwaambia, enyi mulioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhiwa nyinyi saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa walokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, hakika nyinyi mutamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa mutaifunga hiyo saumu ipasavyo. Fasiyamu, saumu, yahdifu ila dhabti al-akhlaq, inalenga katika kuidhibiti tabia, kama tahdifu baqiyatu al-ibadati al-kubra, kama inavyolenga au zinavyolenga ibada nyingine kubwa kuiweka tabia sawa. Fasalat, sala yenyewe malengo yake tahdifu, inalenga kama anavyotuelekeza Mwenyezi Mungu na kutuambia tanha anil fahshai wal munkar, inakataza uchafu na munkar. Hiyo ni sala. Wazaka, na zaka vile vile, tutahiru nafsa, hutahirisha nafsi, watuzakiha, na kuitukuza. Walhaj, na haji nayo yastalzimu, inapelekea kuifanya nafsi ya mwanadamu atakhalli min radhaili al-akhlaq, mtu kujitoa na kujiepusha Na tabia mbovu min arrafath walfusuq waljidal, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kwa hivyo haji pia inapelekea katika tabia njema, kuzuia watu kwenda kufanya uchafu na mijadala isiyopaswa ikiwa wamekwenda katika amali za haji. Waljidal wa ya'muru bitahalli, hiyo haji pia inakuja kumuamrisha mtu ajipambe bil akhlaqi alkarima, kwa tabia njema. Fa idha kana, ikiwa basi muhimmatul ibadati alkubra, umuhimu wa ibada hizi kubwa fil islam, katika Uislamu, hiya dhabtul akhlaq, ni kudhibiti tabia. Fannabii sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yubayinu, mwenyewe abaini. Abaini nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alhadafa, anabainisha malengo limabaathihi, ya kutumwa kwake. Atueleza pia malengo ya kutumwa kwake kwetu sisi ummati Muhammad, haithu yaqul, pindi aliposema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, hakika si jengine mimi nimetumwa kuja kutimiza tabia njema, kuja kuzikamilisha tabia njema. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe pia abaini kuwa yeye amekuja kutimiza tabia njema. Kwa hivyo tumepewa saumu, nayo iwe kwetu inatukamilishia tabia njema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asifiwa na viumbe wema waloweza kusema walioyasema, arrahmatul muhdat jaa mubashira wa li afdalil adyan qama faandhara wa li akramil akhlaq jaa mutammima yad'u li ahsaniha wa yamhu munkara. Wallah ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina alwara. Asema mshairi hapa katika tunzi zake ya kuwa rehma ambaye ni mtume, rehma kwetu sisi za uongofu, jaa mubashira, amekuja akileta bishara njema, wali afdalil adyan, na kwa dini ilo bora, qama faandhara, alisimama kuieleza na akawaonya watu kuepukana na tabia mbaya. Yad'u li ahsaniha, akilingania hizo zilizokuwa tabia njema, wayamhu munkara, na kufuta kabisa mambo maovu na tabia mbovu. Wallahi, na apamola, ma khalaqa al-ilahu wala bara, hajaumbapo Mola Mwenyezi Mungu hajaumbapo kiumbe basharan yura, kiumbe ambaye anaonekana. Ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina alwara, kiumbe anayeonekana kama Muhammad kati ya viumbe. Yani hajaumbwa kiumbe bora, hajaumbwa mwenye tabia bora zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa haya basi, saumu ikiwa ni chuo cha tabia njema, yasemaje saumu? Ukiangalia saumu katika kuanza, ukiangalia aya ya kuanzia saumu, Yamalizikia na tabia njema, la'allakum tattaqun, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. At-taqwa hiyo ni tabia njema mno. Mtu hawi na tabia njema ikiwa hawi na takwa. Kwa hivyo tabia ya kwanza bora ni tabia ya takwa, tabia ya kumcha Mungu. Na yamalizikia vile vile aya inayomalizia kuhusu saumu, aya tuliyoisoma nusu, inamalizikia ikisema kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnas la'allahum yattaqun. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu abainisha aya zake kwa watu, hakika wao watamcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo as-saumu yahdifu ila taqwa, saumu imelenga katika takwa, na ndiyo tabia njema ya kwanza ambayo imelengwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mambo ni kama haya, wanavyoni wamezungumza mengi kama tulivyoyataja yaliyotangulia na kumtaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad ashamat madrasatu siyam, hakika imefanya shughuli kubwa na mambo makubwa kuleta fungu kubwa hii madrasa ya saumu, hiki chuo cha saumu, fi banai akhlaqi, katika kujenga tabia, min kulli jawanibi allati yataamalu fiha al-insan, kwa pande zote ambazo mwanadamu anakuwa na maamiliano. Falaka muamalata ma'a rabbika, walaka muamala ma'a nafsika, walaka muamala ma'a nnas. Wewe mwanadamu una maamiliano yako na Mwenyezi Mungu, lazima uwe na maamiliano ya tabia njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwanadamu una maamiliano yako na nafsi yako, lazima uwe na muamala mwema na nafsi yako. Wewe mwanadamu una muamala na wanadamu wenzako, lazima uwe na muamala mwema na wanadamu wenzako. Haya uyajue, na haya ambayo tumeyataja matatu katika muamala utayakuta yanaletwa na saumu na yametajwa na saumu, la tutayaona mbele baada ya kuyataja kwa ufupi hapo kwanza. Kama ya harisu, kama ambavyo saumu yanakitisha na kupanda makarimal akhlaq, tabia njema katika nafsi, wa ma'annasi, na pamoja na watu, pamoja na kuwa imetangulia kuwe pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jua fadhambu alazim, dhambi kubwa ambayo ipo na inaendelea, walmusiba alkabira, na msiba ambao ni mkubwa, inda man yantasibuna ila alislam, kwa wale ambao wanajitegemeza kwa Uislamu. Kuna watu wako ndani ya Uislamu lakini wanakosa kubwa kuhusu masala haya ya tabia, wana msiba mkubwa kuhusu masala haya ya tabia. Wanasema nini hawa waliojitegemeza katika dini? Huwal faslu, walilonalo wao ni kutenganisha baina alibadati wal akhlaq, baina ya ibada na akhlaq. Wasema dini kitu kando na tabia kitu kando, kuswali kitu kando na tabia ni kitu kando, kufunga ni kitu kando na tabia ni kitu kando, kuhiji ni kitu kando na tabia ni kitu kando. Hawa wana msiba mkubwa, na msiba huu ndio unaofanya ukawaona watu la Tatataghayaru ahwaluhum, hazibadiliki hali zao, kwa sababu fassalu dina, wameitenganisha dini ma'al akhlaq, na tabia. Wakasema tabia kitu kando na ibada kitu kando, na haiko hivyo, haiko. Umeona, tumeeleza haji na Mwenyezi Mungu anayaeleza, tumeeleza saumu na Mwenyezi Mungu anaeleza, sala na Mwenyezi Mungu anayaeleza, kuonyesha ni vitu viwili la tatafakkaku, ambapo haviwezi kutengana, zimeshikana. Tabia na dini ni vitu viwili ambavyo haviwezi kuepukana. Ikiwa utajaribu kuviepusha, hutobadilika, utabakia hivyo hivyo mtu muovu. Ndio wale ambao wanaonekana la yura atharuha, haionekani kwa wao athari yake ya tabia, ikawa haionekani athari ya tabia kutokana na ibada zao. Ukiona wewe wasali, tabia yako ni chafu. Wewe wafunga, tabia yako ni chafu. Wewe umekwenda haji, umerudi ni mchafu. Wewe watoa zaka, bado umchafu. Fa'lam anna ibadataka, jua kuwa ibada yako laisat laha thawaba, haina kupata thawabu. Ibada inayopita kisawasawa na ukapewa thawabu inakugeuza wewe mtekelezaji wa ile ibada, kukuweka katika hali nzuri. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa ikiwa wewe wayajua haya na unajijua nafsi yako, wajaswali hapa, ukitoka hapo mlangoni waanza kusengenya watu, jiulize swala yako ilikuwa swala ya aina gani? Ikiwa wewe wafunga, ukimaliza kufungua saumu wamfitini mtu, jiulize saumu yako ni ya aina gani? Ikiwa wewe watoa zaka, baada ya kutoa zaka mara wenda kuzini, jiulize zaka yako ni zaka ya aina gani? Na ikiwa umekwenda kuhiji, baada ya kurudi hija umekuja waendelea na ulevi, jiulize ulikuwa na hija aina gani? Ibada isiyoonyesha athari katika viungo vyako, jua hiyo ibada haikuwa na thawabu kwako wewe. Kumbukeni tulipozungumza mada katika Ramadhani iliyopita, iko wapi Ramadhani yako? Iko mkononi mwako au kichwani kwako au ulimini mwako au mguuni mwako au wapi katika kiungo chako? Lazima tumfahamu Mtume aliposema ya kuwa henda ikawa mtu aliyefunga hana fungu katika saumu yake isipokuwa njaa na kiu, na huenda aliyesimama kusali usiku hana kitu kutokana na swala yake isipokuwa kuchoka na kukesha. Nini maana yake? Ni kwamba amefanya ile ibada lakini haikuingia katika kiungo chake chochote. Mkono wa nyang'anya, jicho la husudu, ulimi wasengenya. Lam tadkhul hadhihi ibada fi a'dha'ihi, ibada hii haikuingia katika viungo vyake. Angalia makarimul akhlaqi ya saumu ambayo yanaonyesha kuwa wewe kwa saumu yako umekuwa na makarimul akhlaq ma Allah, umekuwa na tabia njema na Mwenyezi Mungu. Makarimul akhlaq Ni ikhlas katika makarimul akhlaq kwa Mwenyezi Mungu unayomfanyia ni ikhlas. Ndipo Mtume akatueleza kwa hadithi maarufu. Hii hadithi lao tutaikalia wanadamu, tuipeleleze kila upande kwa undani, tutakuwa watu wazuri sana. Hadithi yasomwa kila siku, as-sawmu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye ninayelipa kwa hii saumu ambayo Mwenyezi Mungu aonyesha ni yake kuwalipa wenye ikhlasi. Amjua fulani sama li ajli fasamat yaduhu wasamat ainuhu wasamat rijluhu wasamat udhnuhu wasama lisanuhu wasamat a'dha'uhu. Amefunga, Mwenyezi Mungu amtangazia kuwa saumu ni yake na yeye ndiye atakayelipa. Akamjua ni nani aliyefunga ndiye nitakayemlipa, akamtambua kwa moyo wake alivyo ndani, akamuona vile vile kwa viungo vyake vyote, mkono umefunga, mguu umefunga, jicho limefunga, sikio limefunga, tumbo limefunga, na kila kiungo. Kwa hivyo tabia njema hii ambayo ni unamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tuangalie tabia njema pamoja na nafsi yako. Tabia njema inayoletwa pamoja na nafsi yako, tutazitaja kwa ufupi, hatutaji zote jamani, kwa sababu ni nyingi. As-sabr, subira. Subira ni kitu kikubwa, lakini aliyefunga mwenyewe kasubiria njaa, kasubiria kiu, kwa kuwa anajua Mungu kanitangazia furaha wakati wa kufungua saumu, na akanitangazia furaha wakati nitakapokutana naye. Kwa hivyo nasubiri, sili sinywi kutoka usubuhi mpaka jioni, kwa hizi furaha mbili alizoniwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasubiria hilo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam saumu ya Ramadhani au huu mwezi wa Ramadhani akauita mwenyewe shahru sabri, ni mwezi wa kusubiri. Na ndipo ukaona katika hili wasabru na subira thawabul janna, ndizo thawabu kubwa peponi. Wenye kusubiri wana thawabu kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatangaza. Hebu angalia zilivyounganishwa subira na saumu. Saumu Mungu kasema nini? Wa ana ajzi bi, hayajulikani malipo. Na wenye kusubiri wakaambiwaje? Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si jengine wanalipwa wenye kusubiri malipo yao pasina hisabu. Nani ajua hesabu yake? Mwenyezi Mungu. Nani ajua malipo ya saumu? Mwenyezi Mungu. Vitu viwili ambavyo mwanadamu havijui, Mwenyezi Mungu kavibeba mwenyewe. Kwa hivyo kitu kikubwa tunakipata katika makarimul akhlaq kutokana na saumu ni subira katika nafsi zetu. Vile vile kitu kingine katika nafsi zetu, salamatu sadr, kuwa kifua salama. Kuwa kifua salama ni vipi? Salamatu sadri, kuna watu wengi wamelikosa hili la usalama wa vifua. Kuna watu maskini ni chuki tu wao. Ukamuuliza mbona umpendi fulani? Roho yangu tu haimpendi. Bure bilashi humpendi tu. Wako watu sampuli hiyo. Haya, salamatu sadri, kuna watu saa zote ni kusema watu. Wewe Watu wajua uzito wa madhambi wa kusema watu. Kuna watu wankaa wafitini watu, kuna watu wankaa wabandika watu makosa wasokuwa nayo. Lakini aliyefunga akijua kuwa mimi nimefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sitokaa kumsengenya fulani, sitokaa kumfitini fulani, sitokaa kumbandika ovu fulani, sitosimama kumuhusudu fulani. Salamatu sadr. Yule aliyejua kwamba amefunga kweli hawi hasidi. Lakini haya yataikana kwa mwenye kujitambua kuwa nimefunga. Lakini ikiwa umo tu katika grupu watu wenda nawe wenda nami nimo, basi tutakuwa tuko wengi lakini hatuna kitu. Ndipo ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoyazungumza kuhusu hasidi na alivyozungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu hasidi. Sasa basi, huyu mwenye kifua salama, kwa nini abakie kifua salama mwenye saumu? Li'annahu alima, kwa sababu yeye amejua anna al-a'mala turfa, kuwa amali zapandishwa. Sasa ikiwa amali zapandishwa kila yaum, kila siku, wa fi kulli usbu', na katika kila wiki, wa fi kulli sana, na katika kila mwaka, kwa nini basi sifanye bidii ipande amali yangu iwe salama? Kwa sababu amali itapanda ya watu fulani. Watu wote hupandishwa amali zao, illa almushahin, isipokuwa mwenye chuki. Jasi mwenye chuki jamani, kifua chake si salama, yake haipandi. Mwenye saumu akifahamu saumu yake na ataka saumu yake ipande, atafuta chuki kwa mwenzake. Hivi yawezekana kuwa hapa tuko ndani ya msikiti kuna na mijichu ina chuki? Hivi ikiwa uko nayo kweli, mchi Mungu hivi sasa uzifute. Kuna nafasi ya kuzungumza hivi sasa, lakini tukimaliza hutuba, tukimaliza kuswali, hebu enda kamfuate yule mwenye chuki naye, mwambie bwana, basi siku nyingi amali zangu hazipandi, tusameheane angalau zipande. Mche Mungu. Ikiwa uko hapa na chuki, hakikisha umetoka baadaye umefuta chuki zako. Itakuwa haina maana wafunga kila siku na amali hazipandi, waswali kila siku na amali hazipandi, watoa sadaka na amali hazipandi, faida gani? Alijua hili mwenye kufunga ndiyo kifua chake kikawa salama. Huyu ni mmoja ambaye amali yake haipandi, mwenye chuki. Na wa pili al-mushrik. Mushriki haipandi amali yake. Tusihadaane. Hata mtu akavaa kilemba aina gani na akavaa joho sijui akajiekelea na nini na tasbihi sijui kama ngwe, lakini maadamu ni mushriki amali yake haipandi. Tusidanganyane Waislamu, hakuna Muislamu wa kisawasawa ataikubali shirki, haikubali shirki. Tufanyeni bidii, na ikiwa twagusagusa tutokeni, tusikurubie katika shirki. Hili lilikuwa ni la pili katika faida ya mwanadamu na saumu yake ambayo huipata. Jengine ni kwamba kaful adha. Tunasema jengine ni kuwa yeye na watu sasa, yeye pamoja na watu. Tumemaliza yeye mwanadamu na Mwenyezi Mungu, yeye mwanadamu na nafsi yake. Sasa ni yeye mwanadamu na wanadamu wenzake. Kaful adha, kuzuia udhia. Aliyefunga kisawasawa anajizuia na udhia, na ndipo ukaona Mtume alivyotufundisha upeo wa kuzuia udhia. Ni wakati Unapofanyiwa udhia nawe uko katika saumu, akasema katika maneno yake mazuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha kana yaumu saumi ahadikum, ikiwa ni siku ya mmoja wenu yuko katika saumu, fala yarfuth wala yaskhar wala yajhal, fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saim. Tumesema iwapo ni siku ya mmoja wenu uko ndani ya saumu, basi nasifanye uchafu au kuleta uovu au mzaha au ujinga, asifanye. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakapokuja mtu kumtukana, basi yeye si ushatukana, si ushafanywa uovu, si ushaudhiwa? Angalia mwenye saumu sasa, Mtume amwambia nini? Basi fali yakul, naseme kumwambia yule aliyemwambia maneno ya matusi, inni saimu, mimi nimefunga. Kwa mwenye akili akiambiwa maneno haya, wallahi aeza juta sana kwa nini amekutukana, aeza juta sana. Lakini kwa mtu mwingine ambaye hatumii busara na akili, ataona subutu anijibu, angalau ngelijaribu ngelimpaka kisawa sawa, yani yeye ni hodari wa kutusi. Lakini ukiwa wewe ni mtu na busara yako, mtu amekwambia inni saimun, mimi nimefunga, ashakwambia saumi laisa kasaumika, saumu yangu si kama saumu yako. Saumu yako imekupelekea katika matusi, yangu hainipeleki katika matusi. Angalia faida hii ambayo twaipata kwa saumu, kuwa twapata tabia njema. Chuo kikubwa hiki watakaoingia wanapita vizuri ikiwa wametwalii saumu. Saumu mpaka uitwalii kama unavyotwalii vitabu kuvisoma, na saumu yataka kutaliiwa, na kutaliiwa kwake ni kusoma Qur'ani, kutaliiwa kwake ni kuleta adhkari, kutaliwa kwake ni kutoa sadaka, kutaliwa kwake ni kuswali kwa wakati. Hizi ndizo mutwala zinazofanywa katika saumu. Mutwala za katika saumu si dumna jamani, si karata jamani, si kelele za maskani. Mutwala wa saumu ni mambo haya jamani, watu wajue. Basi ikiwa hali ni hii, jengine ambalo watu hulipata katika tabia njema za saumu, aljudu walkaram, utoaji na kuwa mkarimu. Hebu jamani, hii sifa isipotee kwa Waislamu, wasichoke Waislamu kwa kuwa ati nitamfuturisha mtu siku moja basi. Maadamu unacho, endelea ili umpate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa zake alizosifiwa nazo, ya kuwa katika mwezi wa Ramadhani alikuwa mkarimu mno na alikuwa mtoaji sana, afananishwa na upepo. Basi na sisi tujaribuni, kwa kuwa tujuana hali ni nzito, hata kama hali si nzito jamani, tujaribuni. Ndipo ukaona Saad bin Muadh alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataka Mtume afuturu kwake. Faajaba dhalika, Mtume akaliitikia hilo, akalikubali, akenda akafuturu kwake, na zawadi akaipata kubwa Saad bin Muadh. Mtume akamwambia, aftara indakumus saimun, hapa leo wamefuturu walofunga, wa akala ta'amakum, na wakala chakula chenu, al-abrar, watu wema, na malaika wakawaombea dua. Malaika wakawaombea dua.
Hili ni jambo linatakikana tuwe nalo. Ndiyo familia moja katika familia ya kina Umar ibn al-Khattab walikuwa na tabia, nafikiri Bani Adi walikuwa na tabia kuhakikisha wamekuja na mtu nyumbani kwao kufuturu. Hawakuwa wakifuturu peke yao familia, mpaka wawe na mgeni amekuja kufuturu nyumbani kwao. Wasipopata kutukua kile chakula, wakenda wakafuturu na watu msikitini. Neema ambayo yafaa watu waipige makamama ndani ya Ramadhani kupata tabia njema kama hizi. Hadhari jamani, hadhari ni hii ninayoambia. Qala Umar ibn Abdul Aziz, amesema Umar ibn Abdul Aziz katika maneno yake, qaimul layl, anayesimama usiku kuswali, wasaimun nahar, na mwenye kufunga mchana, idha lam yahfadh lisanahu, asipohifadhi ulimi wake, aflasa yauma alqiyama, atafilisika kesho yaumul qiyama. Mtu kasimama usiku nzima akaswali, mchana mzima amefunga, lakini ulimi hakuuhifadhi. Umar ibn Abdul Aziz atuambia huyu atakuwa amefilisika sana. Innal ibadata, jamani, tujue ya kuwa ibada idha lam yastaqimu, anna al-ibada, ya kwamba waja idha lam yastaqimu, wasipokuwa na msimamo ala amrin, katika amri ya Mwenyezi Mungu, walam yatba'u hadiya nabii sallallahu alayhi wasallam, na wakawa hawakufuata miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaishi sampuli hiyo, walam tadhummahum at-ta'a walam tadhhar minhum at-ta'a, na ikawa haikudhihiri kwa wao taa fi jawarihihim, katika viungo vyao, wala sulukiyatihim, wala katika mienendo yao, fala yuntadharu khair, hakuna khairi inaongojewa kwa wao, min qaribin au baidin, kutoka mbali au karibu. Yani kiwa watu wao hawakuwa na misimamo katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu na hawakufuata miondoko ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na matendo mazuri yakawa hayakudhihiri katika viungo vyao. Watu kama hawa hakungojewi matokeo mazuri kutoka mbali wala karibu. Liannahu, kwa sababu hilo la kuwa sampuli hiyo, la saadata ma'al ma'siya, hakuna kufaulu pamoja na maasiya. Ina maana watu wa sampuli hii wanakosa kufaulu, wakakosa kubadilika, kukakosa kudhihirika matendo mazuri, kwa sababu wao hufanya mema wakiwa wanarundika maasiya juu yake. Wala baraka, wala hakuna baraka ma akli haramin, pamoja na kula haramu. Wala ghina, wala hakuna utajiri maazina, pamoja na zina. Wajue wazinifu, watu wauache uzinifu, kwa sababu azina yurithu lfaqra, zina hurithisha ufukara. Mwisho kabisa, jua mashaqqatu taati, shida ya taa, mazito ya taa uliyotekeleza, tadhhab, yanaondoka, watabqa au wayabqa thawabuha, lakini thawabu zake hubakia. Waladhatul maasiya, na ladha ya maasiya, tadhhabu, huondoka, wayabqa iqabuha, madhambi yake ndiyo hubakia. Walilkalami baqiya. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikia mema na kufuata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barru.